Wakati tunasajili hizi laini, wakati ule, kwanza watu mkiwemo hata nyinyi humu ndani, mlisajili zile laini mkawapa ndugu zenu, mkawapa jamaa zenu, mkawapa rafiki zenu. Hilo ni kosa, kwa sababu unakuwa unauza uhuru wako wa maisha yako. Kuna mfano mzuri tu, kuna kijana mmoja aliwasajilia wazazi wake huko. Wazazi wale ni wazee, ukimwambia atembee kutoka hapa kwenda barabarani pale ilikuwa ngumu, hawezi kufika. Lakini ikatokea vijana wakaja wakaiba zile laini, kwa maana zile simu. Tena bahati nzuri zilikuwa ni zile simu ndogo hizi, mnaita nini, viswaswadu, sio? Wakaiba, lakini zile zikaenda kufanya kosa la jinai, kwa maana walizitumia kwenye utapeli, lakini wakaenda kuua pia. Sasa wanapokuja kutafuta, hawaendi kuwatafuta wale wazee, wanakutafuta wewe ambaye uliweka alama yako ya kidole pamoja na namba yako ya NIDA. Sasa mpaka waje wagundue hizi laini zilikuwa zinatumiwa na wale wazee, kwa sababu wangekuwa wamesajili wenyewe wale wazee, ilikuwa ni rahisi zaidi kusema hawa wazee haiwezekani, wakawa wameondoka na zile laini wakaenda kufanya matukio yaliyotokea. Sasa sisi tunasisitiza kwamba wewe kama ulimsajilia mtu laini, ulimpa ndugu yako, ulimpa nani, umeweka maisha yako rehani. Sasa kilichotokea wakati wa usajili ule, watu wengi sana walikuwa wanadanganywa pia, wanawaambiwa weka alama ya kidole, weka nini na nini na nini, zile laini zinaingia mtaani. Tukaja na mfumo ambao nyinyi waandishi mtusaidie pia. Ule mfumo tuliokuja nao ni wa kuhakiki tu kwa kupiga nyota 106 alama ya reli, kisha unafuata maelekezo. Ukienda namba 3 pale utakutana na kwamba angalia namba yako ya NIDA imetumika kusajili laini ngapi za makampuni yote ya simu. Kwa hiyo ukifika pale utaweza ukaangalia au ukiangalia unaweza ukakuta kwamba una laini labda za kampuni fulani ziko 3, kampuni nyingine iko ngapi, iko ngapi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kutusaidia ni kuzifuta zile laini. Majukumu ya mamlaka ya mawasiliano ni kusimamia mawasiliano ya kielektroniki na posta, aliyozungumza dada pale mhandisi. Lakini inapokuja kwenye wizi, kwenye utapeli, unyanyasaji, kitu chochote kinachoenda kinyume na matumizi ya hizo bidhaa tunazozisimamia, majukumu yale yanahama kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sisi sio wasimamizi wa sheria za jinai, inakwenda jeshi la polisi. Kwa hiyo hiyo masimamizi ya makosa ya kimtandao, ile sheria Cyber Crime Act ya 2015, anayesimamia na kuiangalia ni jeshi la polisi. Sasa kuna maswali hapa yameulizwa kwamba kwa nini TCRA hatuoni watu wakiwatangaza? Sisi hatukamati, sisi hatupeleki mtu mahakamani. Sasa tunachokifanya sisi mamlaka ya mawasiliano ni kurahisisha teknolojia.